Hayawezi kutokea kwenye maisha yako
There are some things cannot happen to your life if the faith
kama imani ikiwa ni ndogo ndani yako.
It is too small inside you.
Ili nakwambia kweli, sitaki nikupepeshe macho,
What I'm telling you, I don't just don't
kwa sababu watumishi wengi wanatumia muda mwingi kukuombea.
Because many people are using too much time to pray for you.
Ni kwa nini mambo hayatokei kwako?
And why you are not being answered?
Katika kitu kinachoniuma mtoto wangu wa kiroho ambaye namwombea
And one thing that is pain is my spiritual son or daughter that I'm praying for.
Akakosa kitu kinachoitwa ushuhuda.
And what is lacking is testimony.
Huduma yetu inaitwa Miracle
Our ministry is called Miracle, Blessing And Healing Ministry.
Blessing and Healing Ministry. Ina maana gani? Miujiza, baraka na uponyaji.
Miracle, blessing and healing.
Ukiwa mahali hapa, kitu cha kwanza unatakiwa kuwa nacho ni engo ya utakatifu kati yako wewe na Mungu.
If you are at this place, one thing you must have, You must have holiness between you and God.
Lakini mbili, imani.
Second one, Faith.
Tatu, utii.
The third one, Being obedient.
Hivi vitu vitatu ndivyo vinavyomfanya mwanadamu kusogea karibu zaidi na Mungu.
These three things, What makes one to be near with God.
Lakini vitu haviwezi kutokea kama wewe moyo wako hauna hata chembe chembe ya kumwamini Mungu.
But things cannot happen if your heart, you don't have any particles Of believing God.
Sijui kama uko live watu wananiona vizuri.
I don't know there are people alive which you can understand me.
Reka sita baradaya ya mahanga. Imani, nguvu ya imani.
The power of faith.
Hii watu wengi wameikosa ndani mwao.
These people is lacking.
Kama watu wangekuwa na hii nguvu ya imani,
If people could have this power,
basi kuna mambo mengi tungekuwa tunarudishia sasa kwenye historia za washirika wengi.
We could have too much stories.
Lakini mimi naamini mpaka umekuja hapa ni una imani.
But I believe until you come here is that you have faith.
Haleluya.
Amen.
Nini maana ya imani?
What is faith?
Nini maana ya imani?
What is the meaning of faith?
Jesus. Nini maana ya imani?
What is the meaning of faith?
Anasema imani ni kuamini pasipo shaka
He said that faith is believing without doubt that God
kwamba Mungu yupo